Kabisa anaitwa Ismail Olivier Toure. Ukishasikia majina ya Toure ujue kabisa huyu ni kutoka Ivory Coast, Afrika Magharibi huko, na huyu ni mwamba ambaye ameonekana akiwasha moto akiwa na ASEC Mimosas za vijana, baadaye ASEC Mimosas kubwa. Ni nyota ambaye ameuwasha sana moto akiwa na Marumo Gallants ya Afrika Kusini, tena Marumo Gallants ile ambayo ilifika hatua ya nusu fainali na wakakutana na wananchi Young Africans kombe la shirikisho Afrika, kama unakumbuka. Unamkumbuka vizuri huyu alikuwepo Olivier Toure akipambana na kina Fiston Pele Kalala na Mayele, kama unakumbuka kipindi kile. Toure alikuwepo pia kikosini pale na ni mmoja wa wachezaji ambao ni tishio kwa sababu ana uwezo wa kupiga pasi za mbali, lakini pia ni mchezaji ambaye yuko vizuri kwenye height, ana uwezo wa kushambulia, kupanda, kupiga vichwa, mipira ya vichwa, mipira ya set pieces, yuko vizuri sana kuokoa. Kunyota mara baada ya kufanya vizuri akiwa na Marumo Gallants, Marumo ilishuka ile, lakini baadaye akatimka pale Stellenbosch chini ya kocha Steven Barker ambaye Baka bana ndo alimuona akasema bana namhitaji, na akacheza pale na hata kwenye mechi ya Simba nakumbuka kabla ya kwenda huko kote, kuna mechi ya ASEC Mimosas washakutana na Simba bana, wakafungwa goli 3 ASEC Mimosas pale kwa Mkapa, bao ya Pape Ousmane Sakho. Alikuwepo bana Olivier Toure ambaye yeye alikuwa akiwa bench pale, lakini amekuja akacheza Stellenbosch faa vizuri, wakutana na Simba hatua ya nusu fainali pale Unguja Zanzibar, anatoka pale wanakutana pale Durban South Africa katika dimba la Moses Mabhida, lakini baadaye anaenda UAE, Falme za Kiarabu kucheza pale msimu mmoja tu mwaka jana, lakini awamu hii kocha ameona ni muda mwafaka kabisa kuweza kuwa naye kwa sababu aliona uwezo wake, akaona talanta yake, lakini pia aliona vitu vingi sana ambavyo mchezaji huyu anacho, na unafahamu anatakiwa akapee pale sasa na Rushine Rock ambaye ni beki wa kati wa Simba Sports Club. Ameona kabisa kuna vitu ambavyo wanashabihiana na Rushine Rock kwamba kuna vitu ambavyo anaweza akaenda akaviongeza na vikaleta matunda kwenye timu yao, kwa maana akawa na uhakika wa safu yake ya ulinzi kuwa imara zaidi, kuwa compact, kuwa solid, kuweza kulinda goalkeeper asifikiwe kiurahisi. So kwangu mimi nafikiri ni moja ya sajili bora tu ambayo Simba amefanya, lakini bado najipa muda kuweza kuona kitu gani ambacho cha ziada ataenda kukiofa. Faida alionayo, huu ni commanding defender, ni wale aina ya mabeki ambao wana asili ya ukapteni ndani yao. Ni wale mabeki ambao wanazungumza sana, ni wale mabeki ambao huwa wanajishughulisha. Inapotokea tukio ambalo ni la hatari, beki anajitoa muhanga. Kwa hiyo Olivier Toure Ismail naye ni miongoni mwa mabeki ambao wanajitoa muhanga kama ambavyo Rushine Rock anafanya. Anaweza kulala slide tackling vizuri akasafisha, lakini ana timing nzuri. Aerial duels, mipira ya juu ndio yuko vizuri kabisa, lakini pia ile 1 versus 1, 1v1 situation ana uwezo wa kuweza kupambana na adui, kwa maana pia ni mchezaji ambaye anajua kunusa hatari. So kwangu nafikiri ni moja ya sajili ambayo ni nzuri Simba ameifanya na imezingatia matakwa ya kocha. Huu sio usajili ambao Simba ameufanya wao kama wao. Huu ni usajili ambao ni matakwa ya kocha. Kocha ndo ameona kwamba Chamou Karaboue hafai, hatoshi. Sasa inabidi atafutwe beki, na beki ambaye akiangalia anafiti kwenye mfumo wake, anafiti kwenye uchezaji wake, kwa sababu alishawahi kuwa naye, anamuona Ismail Toure Olivier anaweza akaenda kumpa kitu cha ziada. So tusubiri kuona, kwa sababu eneo la Simba la ulinzi ukimwacha Rushine Rock sasa hivi akiwa na yeye pia Olivier Toure, kuna mtaalamu anaitwa Wilson Nangu, lakini pia Pasco Masinde, Vedastus Masinde miongoni mwa wachezaji ambao pia wameanza kuonyesha vitu. Alicheza mechi dhidi ya Mtibwa Masinde, bila shaka tulimuona, sio? Kwa hiyo kocha anajaribu kuimarisha kwanza eneo lake la ulinzi, kisha anaenda kumaliza ile eneo la kiungo na kisha eneo la ushambuliaji ambalo tayari amekwisha mleta mchezaji Libasse Gueye. Kwa hiyo utaona mnyama anajaribu kuboresha kikosi, na taarifa nilizonazo ni kwamba Simba Sports Club wanajaribu kuboresha kikosi chao kipindi hiki cha dirisha dogo, yaani kuelekea dirisha kubwa Simba wawe tayari wamekwisha kamilisha usajili wa wachezaji wanaowataka. Wanataka kuwa na wachezaji wakubwa, wanataka kuwa na wachezaji wenye experience, wanataka kuwa na wachezaji wenye exposure, wachezaji ambao ukiwapa majukumu wanafanya majukumu yao vizuri kabisa, wachezaji ambao ukiwapa kazi wanaifanya kazi yao vizuri kabisa bila mazonge yoyote. So kwangu Olivier Toure nafikiri utakuwa ni usajili mzuri, kwa sababu Simba wana mpango wa kumkata pia Neo Maema.
ili kuweza kuongeza pia wachezaji wengine wawili ambao wanawataka. Kwa sasa tayari wameshamtambulisha Libasse Gueye, wameshamtambulisha Nickson Kibabage, wameshamtambulisha mchezaji mwingine ambaye sasa ni Olivia Ture. Tunaona wanaendelea kutambulisha tambulisha, bado goalkeeper ambaye anasubiriwa, lakini pia na kiungo mshambuliaji ambaye pia naye atatoka South Africa, naye anasubiriwa. Lakini pia kuna kiungo mwingine mshambuliaji ambaye baadaye nitakuletea. Kwa hiyo wanataka kuweka squad ambayo imekamilika, squad yenye wachezaji ambao wataenda kuwapa kitu. Viongozi wamekasirika sana, wameona wachezaji waliopo wengi wao hawajitumi uwanjani, wanacheza kawaida, yani wanacheza freestyle, yani hakuna cha maana ambacho wanakifanya. Kwa sasa wanataka kujaribu kubomoa kikosi, lakini kwangu mimi naweza nikasema kama utabomoa kikosi alafu uongozi utabaki ule ule, viongozi watakuwa wale wale, basi itakuwa tu ni changamoto, kwa sababu viongozi wao ndio shida iliyopo kwa sasa, kwa sababu huwezi kila mwaka ukawa unabomoa timu, kila mwaka ukawa unaondoa wachezaji unaleta wachezaji, kila mwaka unaondoa kocha unaleta kocha. You can't succeed, yani huwezi ukafanikiwa kwa hilo, kwa sababu mara zote ili ufanikiwe lazima utengeneze msingi ulio imara, kwamba unatengeneza base ya kikosi chako, alafu baada ya hapo unafanya maingizo. Lakini ukiona timu inaleta wachezaji wa kigeni au wachezaji wapya karibia 5 hadi 6, ina maana wale waliowasajili season iliyopita walikuwa hawana kitu, lakini mwisho wa siku ni hasara, kwa sababu utalazimika kuwatoa kwa mkopo, lakini wakikataa utalazimika kuwavunjia mkataba. Yote hayo ni maana unaingia mfukoni, na hizo zote ni gharama, kwa maana unaingia gharama na hasara kubwa sana kwa Simba. Miaka yote tangu wamepoteza ubingwa msimu wa kwanza, msimu wa pili walikuwa wakijenga timu wanatoka leo wanaleta huyu, wanatoka leo wanaleta huyu, alafu wanaondoa mwingine. Hata msimu wa malizi kina Perfect Chikwende, kina Junior Lukosa, kina Duncan Nyoni, wote hao walikuwa na feli, wanaenda pale wanakula pesa wanaondoka. Kina Victor Akpan, kina Nelson Okwa, hao wote waliingia pale wakashindwa kuonyesha. Lakini baadaye kina Deborah Fernandes Mavambo wameingia pale, kina Augustine Okejepha, hao wote walishindwa kuonyesha. Kina Pao Mari Jobe, kina Fred Kubla ni funga funga, baadaye wamekuja kina Chef Ono Malone, bado wakashindwa kuonyesha. Sasa mwisho wa siku utajiuliza maswali, je, ni wachezaji ama ni viongozi? Kwa sababu kama ni wachezaji wao tunajua huko walikotoka walikuwa wanafanya vizuri, riwai wakifika ndani ya Simba ndani ya muda mfupi sana wanapoteza kabisa focus yao, wanapoteza kabisa mwelekeo na hatuoni kabisa cha ziada ambacho wanakifanya. Wakati huo wananchi wanajenga kikosi wakiwa wanashinda makombe kila kukicha, wanashinda mechi zao kwa kishindo kwelikweli. Hii ni dhahiri kwamba viongozi wanapaswa kuwa kitu kimoja. Viongozi wanapaswa kutegua mtego, wapi ambako kuna makosa, wapi ambako yamefanyika makosa, nani ni chanzo cha kufanya vibaya. Lazima wahakikishe wanaondoa watu ambao pengine hawana uchungu na ile timu, watu ambao hawana focus na ile timu, watu ambao hawana vision na ile timu. Wapate vijana ambao wana uchu, wana uchungu, waboreshe mifumo yao, waboreshe katiba zao, kutengeneza timu ambayo inakuwa strong. Katika eneo la usajili Simba wanafeli, unakuta mara wamemkosa Okelo, baadaye viongozi wanakuja wanasema tulimtaka, akawa na mkataba sijui wa miaka mingapi, kuvunja mkataba ilikuwa ni pesa nyingi. Kiongozi hupaswi kuongea hivyo, lakini pia lazima utengeneze strategy kwamba mwaka huu naleta wachezaji wa namna fulani, natakiwa ni reach goal zipi, nifikie wapi. Sio naleta wachezaji haujafikia level fulani, haujafikia kiwango ambacho unataka, hujachukua mataji, bado unaendelea kukomaa nao. Ni ngumu sana kuweza kufikia malengo yako, ni ngumu sana kufikia malengo ya klabu kama uongozi uliopo uko pale. Kuna Magori ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi, kina Barbara Gonzalez wao ni wajumbe wa bodi, lakini ukiangalia kule kuna Mangungu, Mtaza, wengi sana wako pale. Lakini je, mwenye hii timu kwa sasa uchungu anajisikia? Kuna kiongozi anajisikia uchungu, lakini vipi kuhusiana na Mohamed Dewji anayetoa pesa kila kukicha? Anafuatilia sajili zinazofanyika, anafuatilia mwenendo au mienendo ya timu yake. Kwa hiyo utaona bado kuna shida kubwa sana. Mohamed Dewji yeye pia anapaswa kuwa makini, hela anatoa, lakini je, zinafanya kazi gani? Kwa sababu wataleta wachezaji kila kukicha, watavunja mkataba, watatolewa kwa mkopo, watajenga tena timu. Huo ubingwa mnaotaka mnaenda kupata vipi? Hiyo michuano ya CAF mnayoitaka ambayo ndio Simba amekuwa ameseti standard yake, anaenda vipi? Kwa hiyo unaweza ukasajili wachezaji wakawa vizuri sana, lakini ndani ya muda mfupi wachezaji wakashuka viwango. Kitu gani kinapelekea wachezaji wao kushuka viwango? Hayo ni maswali mengine pia ya kujiuliza kwamba Simba wachezaji wanakuja vizuri, lakini mara baada ya hapo wanapotea kabisa. Sasa kipi kinapelekea? Lazima uchambuzi na yakanifu, uchambuzi wa kina ufanyike, Tafiti za kina zifanyike ili ijulikane Simba anayekwamisha ni nani, na huyo anayekwamisha kwa nini wanamkumbatia hadi leo, na je, wanapoikwamisha Simba mashabiki wanavyoumia, wao kama viongozi wanapata manufaa gani? Hayo ni maswali machache ambayo wanapaswa kujiuliza. Ni hayo tu, lakini baadaye nitakuja na sajili zingine ambazo zinakuja za kushtua zaidi ndani ya Simba, tayari ziko ndani ya friji bovu.